Hii ni Lakaspa Media kwa uhakika wa habari za michezo, siasa, burudani, sanaa na makala lukuki.
Mfukoni na
Usisahau kubonyeza alama subscribe. Lakaspa Media, we are the best for the best.
Ya mpenzi mtazamaji wa Lakaspa Media, tuko moja kati ya eneo ambalo anapatikana mtu muhimu kwetu sisi. Tumeweza kumtembelea tuweze kukusogezea update mbalimbali kupitia Lakaspa Media. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata video zetu. Na tumekuja kutembea moja kati ya eneo ambaye anapatikana baba mmoja ambaye ni mlemavu wa mguu. Wanasema hujafa hujaumbika. Na leo tumekuja kupata nini kisa na mkasa kilichomkuta mpaka kufikia situation hii. Atatuambia yeye ni nani na ni mkazi wa wapi na nini kilichomkuta. Karibu uwe pamoja nasi ili uweze kupata taarifa kamili. Unaweza kutuambia ni situation gani ambayo ilipelekea mpaka wewe mpaka sasa hivi hauna mguu mmoja?
Ni kweli ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 9 2018, nikiwa kijiji kimoja kinaitwa Busunzu, kinapatikana wilaya ya Kibondo. Ghafla mishale ya jioni kama ya saa 10:30 au saa 11 nilisikia kitu kama kinachoma hapa, mguu kapatwa na ganzi. Hapo hapo nilikuwa kijiweni kutembea tembea, ilibidi nirudi nyumbani baada ya kuwa nasikia baridi kali kupita kiasi na maumivu, mguu kama kuna vitu vinachoma choma. Ndo nikaelekea nyumbani. Nakumbuka hata siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Ilivyofika usiku wa saa 2 mguu kaendelea kuwasha na kuuma kama yule mtu ambaye kama amemwagiwa na maji ya moto. Yaani maumivu yalikuwa ni makali kupita kiasi. Ikabidi tuende kwenye kifamasi kuonana na nesi. Usiku kama wa saa 3 tukaenda. Kufika pale nesi akanichukua vipimo, akaona kuwa nina malaria. Akasema inahitajika nipigwe dawa aina ya quinine. Tukafanya utaratibu usiku ule, nikapigwa sindano, baadaye nikarudi nyumbani. Asubuhi kuangalia mguu umeshavimba kupita maelezo. Nikasema sasa hii mbona ni hatari. Watu wote walishangaa. Kuangalia kwenye mguu hamna kitu kilichonichoma. Mguu umevimba na unauma sana sana, maumivu si ya nchi hii. Baada ya hapo tukafanya utaratibu wa kwenda zahanati. Zahanati moja ipo kijijini kule, tukaenda tukachukua vipimo, lakini nashangaa ugonjwa hakupatikana. Wakaniongeza drip 5 za maji, kabidi wakanipa na vidonge vya maumivu. Karudi nyumbani. Ilipofika usiku hali ile kazidi kuwa mbaya mno, yani haielezeki, mguu umeshavimba, yani umeumuka na maumivu, yani mguu unauma kuanzia karibu na kifundo cha mguu hadi humu. Basi kabidi tuite watu wa maombi pale, wakaja kutuombea, lakini yale maumivu yakawa yanazidi. Usiku maajabu sasa, tumelala mimi na mke wangu usiku kama wa saa 7, naangalia kuanzia hapa hadi hapa ngozi imetoka kama yule mtu aliyemwagiwa na maji.
Nikasema hii ni nini? Nikamwambia mke wangu kuna mtu katumwagia maji ya moto. Akasema hamna. Sasa mguu ule ulikuwa unatoka maji. Kutoka hapo mimi sikuamka tena kitandani, ilibidi niwe mtu wa kunyanyuliwa, najisaidia hapo hapo. Sasa kapita kama siku tatu, kaanza kutoka usaha, mguu wote umevimba na umeoza. Kabidi wanitoe chumbani wanipeleke sebuleni, wakawa wakanitandikia kamlago, wakawa wamenifunikia na wakanitengenezea neti, kwa sababu mguu ulikuwa unatoa harufu ndani ya siku tatu. Ilibidi sasa baada ya hapo, namshukuru Mungu, watu binafsi walijitoa kwa hali na mali na taasisi za kidini, madhehebu mbalimbali. Kwa kweli mtangazaji, ungeniona hata we mwenyewe ungetoa machozi. Yaani mguu umevimba kwa muda mfupi, nimeshakonda na siwezi kula kitu chochote kwa sababu ile harufu ni kama ilikuwa imeingia kwenye moyo. Sasa nikawaza, haujafa haujaumbika, mguu umeoza, hata wadudu wanatoka, watoto wanalia, ndugu wanalia. Kwa kweli kila aliyeniona asingekuwa mtu wa kuniangalia mara mbili. Sasa nikawaza nifanyeje? Nina familia na watoto wengine wanasoma, watoto wakawa wanalia, ndugu wanalia, yani ikawa ni shida. Tumekaa pale nyumbani takribani wiki moja, ikabidi watu wanichangie hela, na mimi nilikuwa nimefugafuga tunguruwe, tukauza, tukaenda pale zahanati wakatupa rufaa, tukaelekea Kabanga. Kabanga tulifika tarehe 8 mwezi wa 10 usiku wa saa 5. Tulichofika pale mimi nilikuwa naongea hata sauti haitoki, kwa sababu kwanza nilikuwa nimeishiwa nguvu, damu na maumivu yalikuwa ni makali, mguu umeoza, yani siwezi hata kujinyanyua. Wakatupokea pale Kabanga, wakatupa kitanda nikalazwa. Tarehe 12 niko pale Kabanga, nikakutana na daktari bingwa, akaniuliza huu mguu vipi, una miaka mingapi? Nikasema mimi sina mwaka, hii niko nafikisha kama wiki 2. Daktari yule hakuamini, akasema wewe niambie ukweli, itakuwaje wiki 2 mguu uoze hivyo halafu ukonde hivyo? Nikasema ni wiki 2. Bahati nzuri nilikuwa na vyeti vile nilivyotoa pale zahanati, nikamuonyesha, akasema haya, pumzika. Kwa kweli tangia hiyo tarehe 8 niko pale, wanapima. Cha ajabu sasa wanasema ugonjwa hamna. Walichokuwa wanakifanya, walikuwa wananisafisha lile jeraha, maana mguu wote ulikuwa umeisha, wanatumia kunisafisha, na nilikuwa nasafishiwa fyeta, maana ukifungua tu ile bandage wadudu walikuwa wanatoka mle, usaha mle mle, inzi kibao. Kwa hiyo yani ilikuwa ni shida sana, hata kiasi kwamba hata wale wagonjwa wengine nilikuwa nawaonea huruma, maana harufu ilikuwa ni harufu. Mtangazaji, hujafa hujaumbika. Mimi mnavyoniona nilioza kabisa, ningali mzima na ninaongea.
Aisee.